Kwa hii mada yenye wameleta kwa floor, Omosh ameleta kwa floor mada ya kwamba kuna mwimbaji mkubwa kutoka Nyanza alikufa, na hiyo wakati ndio amepata usaidizi zaidi. Tunalaumu viongozi wetu kuanzia MCA mpaka kinara kule juu. Huyu mama amepiga muziki kweli, hata ukisikia muziki yake, ukisikia tu muziki yake stress inaisha. Anaitwa
Alili.
Prince Jully. Prince Jully akipiga muziki, ukisikia tu hiyo muziki, hata kama uko njaa, njaa inaisha, umeshiba.
Umeshiba.
Lakini huyu mama amegonjeka zaidi, akalia usaidizi mpaka NTV wakaenda kwa boma yake. Huyo mama nakumbuka akisema Obado ndiye alienda akampatia 3,000. Obado 3000. O, former governor two terms.
Kweli?
Obado. Okoth Obado mwenye aliangamiza mama na mtoto kwa tumbo. Okoth Obado.
Kweli.
Ni ukweli. Mimi naongea ukweli, ilikuwa kotini. Na kwa sababu Okoth Obado alikuwa na pesa, wakatupilia kesi mbali. Justice haikupatikana na haitapatikana. Si anaunga Ruto mkono na Ruto ndio mwenyewe biashara. Wewe unafikiria hiyo familia itapata justice? Mtu kama Obado, former governor term mbili, anabeba 3000 anapea ule mama. Two terms governor ana control pesa ya county, anapatiana pesa ngapi? 3000 only. Na mama alilia akasema hata kukula lunch ni shida, kukunywa chai ni shida, anakula mara moja kwa siku, na watu wanasikiza miziki zake kwa bar. Ukienda kwa bar wameweka hizo ndio zinapiga, dunia mbaya, utakufa bure. Na ni kweli huyo mama amekufa bure. Hiyo huyo mama angekuwa nabii, aliimba ile kitu imekuja kutimia kwa maisha yake. Amekufa bure, amekuwa na jina kubwa, ana pesa. Viongozi wetu wa Kenya wanataka ukikufa ndio uchangiwe mamilioni ya pesa.
Hapo Nuru.
Ukiwa hai hawawezi kukupea, uwezi hata ulie damu, uwezi. Na tunasifu watu, oh, kwani kule Nyanza viongozi hakuna? Tumeona Conjestina Achieng ameleta hapa medali kubwa kubwa, ameenda kule nje akapigana, akaleta vikombe hapa Kenya, kichwa ikakuja ikaruka from Ukambani Songo ndiye alienda akasaidia mtu kutoka Nyanza.
Ni kweli.
Kwani viongozi Nyanza hakuna?
Wako.